Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Sawa. Sasa ujauzito wako ni wa mwezi mmoja na wiki 3. Ila kuna dalili ya mimba yako kutishia kutoka. Sasa brother, hii mara nyingi inaweza kuchangiwa na mama kuwa na stress sana, kuwa na mawazo, kufanya kazi nzito sana. Hii inaweza kupelekea ujauzito wa mama kutoka. Na hapa kuna dalili za yeye mimba kutishia kutoka. Kitu cha muhimu, mpunguzie mawazo, asiwe na mawazo. Kama kuna vurugu, kuna fujo ambazo zipo, inatakiwa kidogo mama apate muda wa kupumzika. Lakini haya pia unatakiwa ufanye kwa ajili ya mwanao. Sasa hii hali inaweza kusababisha mimba ikatoka. Sasa brother, kitu muhimu hapo, jaribu kuwa karibu sana na mkeo. Jaribu kuonyesha upendo sana kwa mkeo. Hivi vitamsaidia yeye na kusaidia ujauzito wake usichoropoke. Onyesha mapenzi sana. Sawa brother?
Sawa brother, mimi nimekuelewa. Ila hata hivyo nilikuwa natamani tufanye ultrasound ili tuweze kuona maendeleo ya mtoto wote kwa pamoja.
Hapana bwana Abdul, unajua hata hivyo muda bado, miezi yenyewe ndo kwanza hiyo inaanza. Sasa subiri hata basi ifike miezi 6 hivi au 7 ndio tufanye. Au unasemaje dokta?
Yeah, unajua kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Tusubiri mtoto akue miezi 5, miezi 6, tutafanya ultrasound. Lakini kingine, ultrasound ni gharama sana. Lakini sasa ni mapema sana, mnaweza mkapoteza hela yenu.
Wala usijali kuhusu gharama dokta. Kikubwa mimi natamani kuona maendeleo ya mtoto wangu. Kwa hiyo hizo gharama wala zisikupe wasiwasi. Mimi nipo tayari kutoa gharama yoyote ila tu nione maendeleo ya mtoto wangu. Kwa hiyo nadhani tufanye leo.
Unajua hata hivyo, huduma hii ya ultrasound kwa kipindi hichi tumestop kidogo, maana mashine yetu imeharibika. Ila next time mtapokuja mnaweza mkafanya. Lakini kwa kipindi hichi mashine kwa sababu ni mbovu, tusubiri wakati ujao. Ila kitu muhimu ni kuzingatia yale maelekezo ambayo nimewapa, yatawasaidia.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo.
Kweli nimeamini kile kitoto huwa akilalagi. Sasa nashindwa kuelewa yule ni mtu wa aina gani ambaye halali na wala hana udhaifu. Mimi niliamini akiwa usingizini tutampiga kirahisi tu, lakini cha ajabu tumempiga alafu kimeturudia wenyewe. Ah, hii kali.
Lakini Kinjunga, kwani bibi yako aliwezaje kipindi kile kumchukua na kumtoa mpaka nje tena kwa macho tu na akawa amelegea kabisa?
Mbalamadi, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Maana mara ya kwanza bibi aliweza kumtoa hadi nje, alafu mara ya pili akashindwa na akapigwa yeye. Sasa nashindwa kuelewa bibi aliwezaje kumtoa nje kama vile, alafu kwa bahati mbaya hata bibi mwenyewe hajui hata aliwezaje kumtoa kama vile.
Au ile mara kwanza tufanya tu mchezo, lakini sio kwa bibi yako anamuweza kwa nguvu. Na yule dogo anavyoonekana ni ana akili sana, anajua jinsi ya kucheza na sisi.
Hilo nalo neno, itakuwa mara ya kwanza alituchezea mchezo, na wala sio kwamba bibi alimshinda nguvu, kwa maana bibi angekuwa anamshinda nguvu asingepigwa.
Huyo dogo kwa kweli amejua kutuchanganya, na kama ni eka eka, eka eka zake nadhani tunazijua, maana kuna muda unaona kabisa tunaenda kumshinda, lakini punde sio punde yanatokea kutokea.
Mbalamadi, kwa jinsi anavyotuchanganya huyu mtoto, tukiendelea kumfuatilia sisi wenyewe na hisi atatuchanganya akili. Hapa inabidi tutafute msaada.
Msaada? Msaada gani? Maana bibi yako amekandwa, mama yako amekandwa, sisi pia tumemshindwa. Sasa naye anaweza kutusaidia mwingine?
Kuna mtu mmoja nadhani anaweza akatusaidia.
Ni nani huyo?
Nina rafiki yangu mmoja anaitwa Ngisi. Baba yake yeye ni shehe, ila yeye ni mchawi. Na huo uchawi alirisishwa na marehemu bibi yake. Na bibi yake ndio alikuwa kiongozi kwenye chama chetu cha uchawi. Na alikuwa na nguvu kuliko hata bibi yangu. Na yeye ndio alikuwa kiongozi ukanda wote huu wa pwani. Na hakuna mchawi hata mmoja aliyekuwa anamshinda yule bibi kwa nguvu.
Sasa kama alikuwa na uwezo mkubwa kiasi hicho, mbona amekufa sasa?
We shenzi nini? Alokuambia eti mtu akiwa na nguvu kubwa za kichawi afi nani? Yaani wamekufa mitume, sembuse sisi wachawi. Yaani mimi nakuelezea vitu vya maana, alafu wewe unaniletea maswali yako ya kipuuzi ambayo hata siyaelewi.
Samahani Kinjunga, nimeteleza maana ulimi hauna mfupa. Alafu nimesahau kusifia. Umependeza.
Yaani wewe sijui upoje. Sasa hapa inabidi baadaye tuende kwa Ngisi tuweze tukamuombe msaada, kwa sababu mikoba yote bibi yake yeye ndo aliachiwa. Kwa hiyo lazima atakuwa na uwezo ule ule wa bibi yake.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Mbona binti aje kuchota maji? Kabla sijampa zile nguvu, nilikuwa namuona kila mahali. Mtoni nilikuwa namkuta, nikipita shambani kwao nilikuwa namkuta. Yaani tangu nilivyompa nguvu zangu simuoni. Au ashanichezea, ameniharibia uvulana wangu ndo ameniacha. Mama, unaenda wapi? Mbona umependeza hivyo?
Naenda shamba.
Ah, mama, shamba? Hii si njia kwenda mjini kabisa hii. Na shamba yetu ushaliacha nyuma huko. Sasa shamba gani unalienda labda?
Wewe kwani nilikwambia nini Cheusi? Si nilikwambia sitaki mazoea ya kijinga? Naona hutaki kunisikia. Kwa hiyo unataka nifanye kwa vitendo eh?
Basi mama, naomba basi twende wote mjini. Mimi kiukweli nimepamisi yani.
Wewe nakwambia naenda mjini nani? Na wale wako utoe hizo ngoko zako afu uende ukamwambie babu yako kama mimi nimeenda mjini. Utanijua mimi nani? Unaangalia nini?
Amna, nilikuwa naangalia tumbo tu, maana alivyotuna. Hapo na mdogo wangu umo. Ah, nilijua tu. Maana mama Cheusi ana tamaa. Kile kibuyu siku zake zinahesabika. Haya ndio kile kakikusanya anaenda nacho mjini. Sisi enda kufanyia nini jamani? Ila mama Cheu uko mjini kazi wanayo. Kweli Mungu amtupe mja wake. Maana hapa nimekaa Muda wote nilikuwa naangalia huko njia unapotokea. Nimekaa paka na kufananisha na miti yani. Yaani hata mtu ukitingishwa na upepo tu nadhani ni wewe. Yaani sijui umenifanya nini. Yaani mzungu kama mimi. Yaani nakosa usingizi kwa Mwafrika kama wewe. Kweli uchawi upo. Yaani inafikia hatua nashinda mtoni, yaani kama kenge yani. Utaniua ujue.
Hata hivyo nawahi nyumbani. Nimekuja kuchota maji, nataka nikapike.
We chota tu, wala hata usijali. Yaani mimi, yani kwa kukuona tu moyo wangu umeridhika kabisa yani. Nilibisha, nilibisha, mama alichoniambia, nikipenda hurutisha, leo nayashuhudia. Hayapiti madakika, Cheusi mimi nimekuona, haki ya Mungu yani nipisha, yani haki ya Mungu najua. Kama kupenda uwaga hivi, mi mwezenu chizi na ugulia. Kama kupenda uwaga hivi, mi mwezenu chizi na ugulia. Jamani Cheusi mie. Emu acha kunitukana matusi bwana. Yaani mtoto mzuri kama wewe ubebe maji akati zungu poli nipo. Emu acha nikusaidie mtoto mzuri bwana.
Hapana. Nadhani njiani tukutana na watu watatuchukuliaje?
Jamani. Kwani nakubeba wewe? Mimi sina beba maji tu. Yaani kubeba maji tu watu wahisi tofauti. Yaani hao utakuwa ni umbea wao tunawasumbua. Kwa hiyo leta bana nikusaidie bwana.
Sawa, lakini haufiki kwetu, unaishia njiani.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo.
Abdul, nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Sifurahishwi na hiyo tabia unayoiendeleza. Na kama unakumbuka, nilikwambia tusubiri muda sahihi na Mungu ndo atakayeamua, ila sio sisi kulazimisha. Lakini mwenzangu, naona unatoka nje ya makubaliano, yaani unajiamulia mambo tu na wala hata hujali. Ikitokea imegundulika, sisi watu watatuchukuliaje? Kama ulichokifanya juzi nje hapo. Haya, kama mwanamke wako angetukuta ingekuwaje? Na nilikwambia kabisa niachie, niachie, hukutaka kunielewa. Sasa Abdul, naomba uache kabisa kile unachokifanya, na ikiwezekana tupunguze huu ukaribu, maana huu ukaribu ndio unakufanya uyafanye mambo yote haya. Hivyo ili kuliepuka hili, nadhani tuachane na huu ukaribu. Natumai umenielewa.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu.
Naongea na wewe, umenielewa?
Nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu.
Unataka kufanya nini?
Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia. Maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu.
Nyie! Sinaongea na nyie, mmefuata nini hapa?
Samahani rafiki yangu Ngisi, nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo na mimi? Sasa mbona mlikuwa mnanyata?
Ni kwa sababu tulikuwa tunahofia baba yako asije akatuona.
Hata hivyo babangu yupo. Twendeni tukaongelee nyuma. Ehe, mazungumzo gani?
Ngisi, sisi tunahitaji msaada wako. Kuna jambo tulikuwa tunalipambania lakini limetushinda kabisa. Lakini najua kwa nguvu na uwezo ulionao lazima tu utalimudu. Na ndiyo maana tumekuja kukuomba msaada.
Kinjunga, mbona una hatari hivyo? Na unajua nafanya mambo yangu kwa siri na sitaki baba ajue. Na ndio maana hata mikoba yangu yote iliyoachiwa na bibi sijaileta nyumbani. Na ninahifadhi kule polini kwenye ule mti mkubwa.
Kwa nini sasa unahifadhi kule porini wakati hapa nyumbani ndo kuna usalama zaidi?
Hapana, hapa sio salama. Kutokana na visomo na swala anazofanya baba yangu, ile mikoba siwezi kuleta hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nimeficha kule polini na ninafanya kwa siri. Kwa sababu hata chanzo cha bibi yangu kufa ni alijaribu kuja kumzindika baba yangu. Alivyotoa juu ya bati tu alianguka. Na kuanzia hapo bibi yangu aliumwa mpaka akapoteza maisha. Na iliniuma sana. Na nipo hapa kwa baba kwa ajili ya maagizo ya bibi, kwa sababu aliniambia nilipize kisasi chake. Na ndio maana nipo hapa kwa baba. Na ndio maana sitaki kuleta kabisa mikoba hapa, kwa sababu ninamhofia baba. Na ndio maana inakuwa hata ngumu kwangu kulipiza kisasi.
Ah, nimekuelewa.
Ni msaada gani unataka?
Kuna kitoto kimoja kinatusumbua sana na hatujui kina uchawi au anatumia kitu gani, kwa sababu hatumii tunguli wala ilizi wala kaniki, lakini ana uwezo mkubwa sana. Tumepambana naye kwa muda mrefu sana, lakini hatujawahi kufanikiwa. Na hauwezi amini, amempiga hadi bibi yangu.
Nini? Yaani mtoto mpaka amempiga bibi yako?
Ndiyo Ngisi, amempiga hadi bibi yangu.
Mbona unanifanya mpaka natamani kumuona wewe mtoto ambaye hatumii ilizi, kibuyu wala kaniki, na amempiga bibi yako? Nimeipenda hiyo. Na siku zote napenda watu wanaweza kunipa ushindani. Sasa nadhani huyu atanifaa.
Na. Na. Na.
Abe baba.
Si nilikuacha hapo unatia uzu ukaswali. Sasa mpaka mimi nimemaliza kuswali, wewe bado tu hujakamilisha kutia uzu. Na wakati unajua swala inabidi uende kwa wakati mwanangu. Ulikuwa wapi muda wote huu?
Hamna baba, nilibanwa na haja kwa nikaona bora niende kwanza msalani.
Aha. Basi sawa. Ila jitahidi mwanangu uone swali kwa wakati. Sawa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Na mimi sasa hivi natoka. Baadaye nitarudi.
Sawa baba, mimi nakuombea Mungu akuepushe na shirki, husda, macho ya watu, wachawi, majini na kila aina ya husda.
Amina. Dua lako Mungu atalipokea mwanangu. Asante.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
Sawa. Mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Ni vyema ukazitumia vizuri siku zako za hatari, kwa maana wewe huna ujauzito kweli. Sasa ikija kushtukiwa hii itakuwa si nzuri. Kwa hiyo zitumie vizuri barabara siku zako za hatari ili uweze kupata ujauzito. Kwa sababu lengo lako wewe asikuache. Kwa jitahidi sana. Asije akashtukia hauna ujauzito. Jitahidi sana uweze kuzitumia siku zako vizuri.
Sasa dokta, nikipata mimba itakuwaje? Kwa sababu yeye tayari tushamhakikishia kwamba mimi na mimba ya mwezi mmoja na wiki 3. Sasa hapo nikipata mimba itakuwaje? Sitakuwa kama vile miezi imerudi nyuma. Sasa hapo nitamueleweshaje? Kwa sababu mimba ni miezi 9. Na ikifika miezi 9 lazima nijifungue. Hapo sasa itakuwaje?
Sasa hilo niachie mimi. Mimi najua namna gani nitaongea na huyu jamaa. Naweza nikamwambia mimba yako imepitiliza miezi, maana zipo mimba zinapitiliza miezi mpaka mwaka. Na kwa kuwa yeye hana taaluma ya udaktari, hataelewa tu. Lakini wewe unatakiwa kufanikisha hilo, lazima upate ujauzito. Lakini kingine ukumbuke, mimi nafanya mambo nje ya taaluma yangu, na hili likibumburuka linaweza vikaharibu karia yangu. Lakini kwa sababu mimi nahudumia watoto, nahudumia mama wajawazito, naona kama unaona hii brand yangu hapa, ndio maana nimeamua kukusaidia. Nimekusaidia tu. Kwa hiyo mimi panga vizuri kata zako, chezea vizuri kata zako, ili baadaye na wewe uwe mmoja kutumia hizi products za Nyaka na watoto.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Na asante sana kwa ushauri wako mzuri. Kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa inaniumiza kichwa na wala nilikuwa sijui huko mbele itakuwaje. Na sikutegemea kabisa kama nitapata mpango mzuri kama huu. Nashukuru sana dokta.
Sawa, karibu sana.
Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Tamaa ya moyo inaweza kukuweka matatani. Ile ndoto ya kitandani, achana nayo. Kama unahisi haiwezekani, kuendana nayo. Unaweza kuota umejenga angani, kuhifadhi ndoto ya kazi gani? Tuliza moyo wako, kubali mapungufu yako. Chunga tamaa.
Kwa hiyo nadhani nilivyokosa fimbo ya mamlaka ndio nitashindwa kuchukua nguvu zenu. Sasa mlikuwa mnajidanganya. Na kila siku niko hatua moja mbele yenu. Yaani pale mlipolala mimi ndio nimeamkia. Kama mlizani nilivyokosa fimbo ya mamlaka ndio itakuwa mwisho wangu, poleni sana. Na leo nitachukua nguvu zenu bila hata fimbo ya mamlaka. Na hapo ndipo mtakapojua mimi sio mtu wa kawaida, na nikiamua langu lazima lifanikiwe. Kwa hiyo mlizani mimi nilikimbia kizembe? Kwa taarifa yenu, nilienda kujipanga. Nilienda kutengeneza kitu chenye uwezo sawa na fimbo ya mamlaka na kina uwezo wa kuchukua na kuhamisha nguvu za mtu. Kwa hiyo wala hamna mlichokikwepa. Tabu iko pale pale.
Kwa hiyo hicho kibuyu chako ni sawa na fimbo ya mamlaka na kina uwezo wa kuchukua nguvu za mtu. Sasa mbona hujachukua nguvu zetu?
Mama mbona ongea naye sana? Huyu ndio tummalize.
Tukimwacha akaondoka ataendelea kutusumbua.
Mama, huyu sio kwa tunamwacha kama hivi. Maana sio kila siku atakuwa na feri. Ipo siku atafanikiwa atatumaliza.
Madam, kijitu chenyewe ndio hichi hapa. Usikaone kadogodogo hako. Kana mambo makubwa sana. Na hapo wenyewe unakuta hapa akajalala nini? Katufanyia tu mchezo.
Mwamshe.
Madam, kwa mimi uongo, maana mimi namuogopa. Alafu pia huyu ni ndugu yangu. Labda aende huyo huko.
Wewe, mwamshe.
Unajua rafiki yangu Ngisi, hadi tumekufata kukuomba msaada kwa sababu ya kile kitoto. Yaani hiyo ni dhahiri kwamba hicho kitoto kimeshatushinda. Kwa hiyo wewe nenda tu mwenyewe. Mimi.
Wewe. Mambo. Hata hivyo nimesikia kwamba una uwezo mkubwa wa kichawi. Na mimi napenda watu wenye uwezo mkubwa ili wanipe ushindani. Na ndio maana vanyambia kuhusu wewe, nikaona nije nijionee mwenyewe. Kwa sababu kwenye huu ukanda wa pwani hakuna mtu mwenye uwezo wa kunizidi mimi. Kwa hiyo naomba mkono tushindane.